Kuna mzee mmoja bwana alikuwa anatembea na mwanawe, mtoto nyuma ye mbele, kisha akamwambia, angalia sije ukakanyaga mawe na ukajichoma choma na miba, angalia. Yule mtoto akamwambia, sikiza baba, wewe juu yako, kwa sababu mimi naweka mguu wangu pale ulipotoa wewe, usije ukajikanyaga wewe, mwiba huko, sasa mimi ndo utanikanyagisha. Eh? Umeelewa hicho kisa hicho? Eh? Hajaeleweka? Mzee yule anakwenda tu mbele, mtoto anamfuata nyuma, tena akamshika hivi. Na yule mtoto anakwenda hatua za hatari. Akamwambia, tizama huko utajikwaa baba. Tizama wewe usije ukajikwaa, kwa sababu mimi naweka mguu pale ulipoinua wako. Ukiinua mimi naweka hapo hapo. Kwa hiyo kama ukiweka miba umenikanyagisha. Ushaelewa vizuri? Ndio mzee Alhadi Omar Kawambwa, mzee wangu leo kuniambia. Rahmatullah alayhi. Akanambia ukitangulizwa geuka nyuma. Geuka nyuma. So unakwenda tukibubusa. Kuna faida kubwa kugeuka. Je, mwendo wako unaokwenda wale kufuata wanauweza kwa zama hizi? Usingine wewe unakwenda hatua ndefu, mwenzio anataka hatua kwa maumbile yao, na vijitu vifupi fupi huko vinakufuata nyuma. Sawa? Lakini kwa wakati mwingine sengine wewe unawachelewesha, wenyewe wanataka waende kasi. Lakini kuna faida kubwa, sengine wamekutoa chambo. Wame twende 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 tutakuja. Alafu wanaangalia vipi kapita, wanakuja. Ukiliwa na mamba wao hawaji. Kwa hiyo ukitangulizwa geuka, wale ukutanguliza wanakuja, neno kubwa sana hili. Wanakuja. Je, wacha kuwa wanakuja, unauweza mwendo wako juu ya ukasi wake na upole wake? Umenifahamu? Hiyo ndio silka zote zimesoma kutoka kwa bwana mkubwa. Ndio shafaqatu ala nasi, shafaka. Basi hata kuna watu nyumba zao wanaziharibu, ndoa zinawashinda kwa sababu ya mwendo wake ule, akiingia yeye ndio baba kaja tena. Kakwambia ne? Kuna sehemu inatakiwa ukali, kuna sehemu inatakiwa kicheko. Hata kuna sehemu nyingine inatakiwa ukali, wewe unatakiwa ucheke hapo. Kuna sehemu inatakiwa ucheke pale unune. Vipo vitu kama hivyo, mazingira fulani. Ndio hadithi inafundisha Zakaria namna gani ya kwenda na watu wasiokuwa wewe. Sawa? Kwenda taratibu. Ah, hili kweli jambo wako katika makosa. Lakini kwa staili hapa, haya mazingira haya ndio yamewacha katika makosa. Unawaondoshia mazingira yaliyosababishia makosa. Hicho kitu watu wengi hawana. Kwa nini wamekosea? Tafuta kwa nini wamekosea. Ah, inawezekana wewe ndio uliosababishia wenzio wakosee. Sawa? Kuna mtu mmoja alikuwa kila siku mtoto anajikojolea. Mikojo kabisa. Kumbe ameharibiwa mashairi yake na ukali wa babake. Akimuona hivi anakojoa. Sasa ikaenda ikawa imeenda mbali zaidi, sio lazima akimuona. Akimfikiria tu babake mikojo.